Sifu Yesu Kristo. Niwaalike tena kwenye chaneli yetu hii ambayo inaitwa Ursula Haule. Ni chaneli yetu ambayo tunaendesha mafundisho ya ndoa. Kama ni mara ya kwanza, basi utakapofungua tu utaona maneno ya mekundu yameandikwa subscribe. Utayabonyeza hayo maneno, alafu itakuja kengele, nayo vile vile utaibonyeza kengele hii kusudi uendelee kupata mada zetu ambazo tunaziweka kila siku kwenye chaneli hii. Wapenzi, karibuni sana, muendelee kutusikiliza. Basi wapendwa, katika mada yetu ya leo, sisi kama wanandoa tunataka tuwaeleze juu ya maisha ya imani ya wanandoa. Sasa hivi imefika mahala kwamba wanandoa wengi tumesahau kwamba ndoa asili yake ni Mungu. Kwa ili ndoa iweze kuishi vizuri kwa upendo na amani, lazima mumwamini Mungu. Sasa leo hii imefika mahala watu imani imeharibika sana. Nitoe mfano mmoja ambao tutawaelekezeni mtusize kidogo. Huu mfano unasema hivi, kuna mfalme mmoja alikuwa na binti yake akataka kumuoza. Sasa wakati anataka kumuoza akatangaza kwamba anataka kuoa binti yangu, mahari ambayo nataka nimdai ni aje mtu au kijana ambaye atapiga hadithi ambayo haina mwanzo wala mwisho. Basi vijana wakafurahi sana. Vijana wakafurahi sana, wakajitokeza wengi, wanataka kuoa binti, mahali ni kupiga hadithi sio na mwanzo wala mwisho. Walipofika pale wakapokelewa na mlinzi, akaanza kuingia mmoja mmoja. Wa kwanza akaingia akaanza kusema hadithi hadithi, wakamuitikia hadithi njoo, akamwambia hadithi yako ina mwanzo, toka nje. Akaingia mwingine akaanza kusema hapo zamani palikuwa, akasema hadithi yako ina mwanzo, toka nje. Kwa waliingia vijana wote wakaishiwa. Baadaye mfalme akatoka nje akamuuliza mlinzi, je, huko nje kuna kijana mwingine tena? Akasema kuna maskini mmoja hapa mchafu mchafu hivi, yeye kwa kweli hafai. Sema mwambie aingie tu. Yule maskini akaingia pale ndani, akawatazama, akawaamkia wale wazee mwenye na mfalme, akamwambia hebu hadithi yako. Akawa anawaangalia tu. Hebu tupige hadithi yako bwana, mbona upigi? Akawa anawaangalia tu. Baadaye tukaona tu anaanza kusema, akaingia, akatoka, akaingia, akatoka, akaingia, akatoka, akaingia, akatoka. Wewe mbona uanzi? Yeye akaingia, akatoka. Mbona umalizi? Akaingia, akatoka, akaingia, akatoka, akaingia, akatoka. Na wale wazee wakavutia ule wimbo na wenyewe wakaanza kumwigiza, akaingia, akatoka, akaingia, akatoka. Jua likapanda, akaingia, akatoka. Sasa mbona umalizi? Akaingia, akatoka, akaingia, akatoka, akaingia. Mwisho kama wazee wafani wamechoka sasa. Nimebaki na wanacheza, akaingia, akatoka, akaingia, akatoka. Mwisho akasema basi bwana, hadithi yako haina mwanzo wala mwisho. Wakampa binti akaondoka. Hii hadithi ina maana gani? Nataka kusema hivi, sasa hivi Wakristo tulio wengi, na kama si wote basi tulio wengi, kanisani ni kuingia na kutoka. Bwana awe nani, awe rohoni mwako, arudi nyumbani Jumapili ijayo tena kanisani kuingia na kutoka. Ukimuuliza injili gani imesoma leo, hajui. Somo la kwanza hajui. Hivi hiki ni kipindi cha Kwaresma, ukijua hakijui. Hii ni Pentekoste, anaijua? Huijui. Yaani hakuna kipindi anachokijua yeye, yeye ni kuingia na kutoka, kuingia na kutoka.
Na kutoka. Na kutoka.
Kwa hiyo imani za Wakristo zinafilisika siku baada ya siku. Ukimuuliza Mkristo unajua kusali rozari? Hajui.
Hajui.
Tofauti ya wewe Mkatoliki na mlokole ni ipi? Hajui. Hebu waangalie watakatifu wa zamani waliotutangulia, tuwaone wana walivyokuwa. Walikuwa wanasali rozari. Lakini leo hii ukimuuliza Mkristo Mkatoliki kusali rozari hajui. Krismasi anasema kuna Krismasi, maana yake ni nini? Hajui. Kwamba kuna Pasaka, maana yake ni nini? Hajui. Biblia imeandikwa nini? Maana yake, yani hata nyumbani kwake Biblia hivi, umeba ni Biblia hii hapa, fungua Biblia hapa ni imeandikwa nini? Hajui. Hata Mathayo yuko wapi? Hajui. Masomo ye mwaka gani wa masomo? Hajui. Kwa ni Wakristo wa kuingia na kutoka.
Na kutoka.
Na hasa kina mama. Leo Jumapili tumefika mahali ni siku za mradi. Ndio mpenzi wangu.
Jumapili wanawake ni siku za mradi. Vikoba wanawake Jumapili. Mtu kanisani haendi, lakini ikifika saa ya vikoba anaacha kila kitu, anakimbia kwenye vikoba. Utamwona Jumapili amerunda manguo mengi na kuosha. Jumapili ndio imekuwa wanawake siku yao ya kufanya usafi, wanawake siku yao ya vikoba, wanawake kazi yao kupanga mambo ya harusi Jumapili. Jamani wanawake, tukumbuke kuwa Jumapili ni siku ya Bwana. Na Bwana amesisitiza kwamba Jumapili ndiyo siku ya kwake. Kwa hivyo tushike siku ya Bwana, tufundishe na watoto wetu. Kama sisi wazazi tunafanya mtindo huu, Jumapili kazi yetu vikoba, Jumapili kazi yetu kuosha nguo, Jumapili wengine wanaenda shambani, Jumapili tunafanya kazi zote. Mjua huu urisi na watoto wetu, dhambi hii itaendelea hivi hivi. Kwa hivi tutaadhibiwa sisi na watoto wetu.
Kwa hiyo wazazi, ili ndoa zetu tuwe na imani. Watoto kwa kawaida wanajifunza kwa kuona. Sasa Wakristo wengi sasa hivi hatupendi kufundisha watoto waweze kuona. Sisi ni kuingia na kutoka, ni kuingia na kutoka. Tena unakaa kanisani unaangalia padri, mbona anachelewa saa ngapi saa hizi? Unaona bwana, ni kuingia na kutoka. Utakuta kanisani mtu anakwenda na mke wake, mke amekaa kule, mume amekaa kule. Akitoka pale mume huyo safari yake, mke safari yake. Nyumbani Jumapili ndio siku ya vikao, siku ya kunywa pombe, siku ya mastarehe. Jamani, ndugu zangu wapenzi wa Kristo, siku ya Bwana ni siku ya Bwana. Ametupa siku sita, ya saba siku hii moja tu tumpe Bwana. Tukae nyumbani, mke na mume, familia, tuongee, tujadili neno, tupate muda hata wa kusoma Biblia, kujadiliana. Sasa hivi nyumbani ni video na simu basi. Yaani simu iko nafasi sana na hiyo nafasi sana. Kuchukue muda tuweze kuangalia namna gani tunatumia muda wetu kumtukuza Bwana, tuwe na imani, imani yetu iweze kukua. Sasa nimalizie kusema tu wapenzi wangu wapenzi, jiulize swali hivi, kwa mfano Pentekoste ya mwaka jana, Kwaresma ya mwaka jana na mwaka huu ina tofauti gani? Kumbe kila mwaka ujiongeze, ujiongeze ili uweze kuwa mbele ya Mungu, uweze kumjua Mungu, uweze kumtumikia Mungu, ili katika ndoa zetu tupate baraka. Leo ndoa nyingi sana zinaharibika kwa sababu gani? Mungu yuko mbali na ndoa zetu. Tumezama mno kwenye miradi, mwanamke na miradi yake, mwanaume ni miradi yake. Kanisani akaingia akatoka, akaingia akatoka. Tuache mtindo huo wa Katoliki, tuwe Wakatoliki wa imani ya kweli. Ndugu zangu wapenzi, ndio kuwajuza hii chaneli yetu, tuendelee kuiangalia. Basi ukifungua kwa mara ya kwanza leo, usubscribe, haya maneno mekundu unabonyeza, una subscribe, ukiona kengele unaigonga, ili uendelee kupata zaidi.
Tumsifu Yesu Kristo.
Tumsifuni Yesu Kristo milele.
Milele amina.
Amina.